Ibrania 11:3 nasema kwa imani twafahamu. Na Biblia inatuambia mwenye haki wangu ataishi Kwa maana mwenye haki wa Mungu ataishi kwa kufahamu kwake.
Kwa imani.
Kwa ukishindwa kufahamu umekosa maisha. Kwa imani twafahamu, na mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Maana mwenye haki wangu ataishi kwa kufahamu, kwa sababu matokeo ya imani ni kufahamu. Kwa ukikosa ufahamu umekosa maisha. Na Warumi 10:17 inatuambiaje? Imani huja kwa kusikia. Kwa ukikosa kusikia unakosa imani, ukikosa imani unakosa ufahamu, umekosa maisha. Mtu akikunyang'anya uwezo wako wa kusikia, amekunyang'anya maisha yako, kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa imani ndio inakupa maisha. Elimu haikupi maisha, sababu watu wapo wengi wenye elimu ila hawana maisha. Elimu haikupi maisha.
Amen.
Connections hazikupi maisha. Sasa hata vyeo havikupi maisha. Kuna watu wengi sana wana vyeo, subiri wakitoka kwenye hizo nafasi ndipo utakapoelewa. Mahali popote, elimu plus imani, vyeo plus imani, connections plus imani, sababu mwenye haki wangu ataishi Pesa haikupi maisha.
Kwa imani.
Unaweza kuwa na hela ila afu usiwe na maisha. Ila ukiwa na hela plus imani, sababu mwenye haki yangu ataishi kwa imani yake. Na imani huja kwa kusikia. Mtu akikunyang'anya uwezo wako wa kusikia, amekunyang'anya maisha. Ndio maana unatakiwa ulinde sana uwezo wako wa kusikia, sababu ukipoteza kusikia kwako umepoteza maisha yako. Ukipoteza kusikia kwako umepoteza maisha yako. Na kitu cha kwanza ambacho shetani atakifanya ili kukunyang'anya uwezo wako wa kusikia ni kukubana usiwe na uwezo wa kukaa kwenye maombi. Ukinyang'anywa eneo lako la maombi, umenyang'anywa eneo lako la maisha. Kinachoamua matokeo kwenye nafasi ulionayo sio elimu yako, sio maarifa ulionayo, ni ile nafasi ulionayo. Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasemaje? Yesu akawaambia Wayahudi kwamba hawa waandishi na Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha enzi cha Musa. Yoyote anayowaambia fanyeni, ile matendo yao msifanye, sababu wao wenyewe wanaongea wasioyafanya. Kwa nini anawaambia wafanye wanachokiongea? Kwa sababu wanachokiongea anawaambia sio cha kwao, ni cha Musa. Wamekaa kwenye kiti cha Musa, ndio maana wanaongea ya Musa. Kwa sababu wanaongea ya Musa yafanyeni. Kwa walikuwa wanaongea hawataki, walikuwa hawawezi kuongea ya kwao, wanaongea ya Musa, sababu wamekaa kwenye nafasi ya Musa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba ile nafasi ilikuwa inawapa ya kusema, ila inawanyima ya kutenda. Kuna wao wangekuwa hawayasikii yanatoka kwenye ile nafasi, wasingeyasema. Ili useme inatakiwa usikie. Wewe unafika ofisini, kwenye ulipoajiriwa, kwenye biashara yako, nafasi ulionayo. Anapoongelea kiti anaongelea nafasi. Ndio Biblia inaongea kwamba Daniel alikuwa na keti kwenye malango, anaongea nafasi. Mordekai alikuwa na keti langoni, anaongea nafasi. Walikuwa na keti, unajua namna ya kutumia nafasi walizonazo na uwezo wao kusikia wa ndani, kwa kiasi kwamba Mordekai, Biblia inasema aliketi kwenye lango la mfalme, akasikia njama zilizokuwa zinapangwa kumuua mfalme, na ule uwezo wa kusikia kwake ndio ubadilisha maisha yake, sababu aliposikia kuna kitu alifanya, alichokifanya kikabadilisha maisha yake.
Amen.
Ukinyimwa uwezo wako wa kusikia, umenyimwa maisha. Na atakachokifanya shetani cha kwanza, atakunyima muda wa maombi, atakunyima muda wa neno. Sababu Warumi 17 inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa uwezo wako wa kusikia wa ndani unatengenezwa na neno. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Uwezo wako wa kusikia unatengenezwa na neno la Mungu. Lakini neno la Mungu bila maombi halizai. Maombi yanafanya kazi ya kulikamua lile neno ili litoe kilichomo ndani yake. Neno la Mungu ni kiumbe hai. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Tena linaweza kuchambua nyama na mafuta yaliyomo kwenye mwili wa mtu na kutambua mawazo ya mtu. Kwa neno la Mungu ni hai, ni kiumbe hai na lina akili, lina macho, linaona. Sasa linaweza wa kuchambua nyama na mishipa na mafuta yaliyomo ndani ya mwili wa mtu. Lakini sema na kutambua mawazo ya moyo wa mtu. Kwa kama ninatambua mawazo yake, lina akili. Kwa kuna namna ya kuhusiana nalo. Lazima ulisikilize ninasema nini. Sababu Biblia inatuambia malaika ni wepesi kutii sauti ya neno la Mungu. Kwa neno la Mungu lina sauti. Lakini maombi ndio yatakayokusaidia ili ile sauti iliyomo ndani ya neno itoke. Huwezi ukasoma neno la Mungu lisiongee ndani yako. Ili neno la Mungu liongee ndani yako, inabidi utengeneze mazingira yenye lenyewe liseme. Sema malaika ni wepesi kutii sauti ya neno. Hawatii neno, wanatii sauti ya neno. Kwa hawatii neno la Mungu, wanatii sauti ya neno la Mungu. Kwa maana nini? Wewe mwenyewe inabidi usikilize neno linasema nini ndani yako. Unaposoma neno, utengeneze mazingira ya kusikia kwa jinsi ya ndani linasema nini kwenye maisha yako. Alafu ukichukua hatua linazaliwa kwenye maisha yako. Sisi tumeelewana?